Fanya kazi vibaya siku zote, whenever you do your job not in good way, ukifanya kazi vibaya siku zote utakuwa na huzuni. Utendaji kazi mbaya ni matokeo ya huzuni endelevu kwa kila mwanadamu. Sasa kama wewe ni mlezi, wote unaowalea, kama wewe ni mwalimu, kila wakati unatoa zero tu. Wewe ni mtangazaji, ukishika maiki tu umetukana public scandal. Wewe ni mtayarishaji habari, tukipima lugha tu ina kasoro, automatically you won't be happy, kwa sababu public response, mwitikio wa jamii, lakini hata mwitikio wa wale wanaokusupervise wakiangalia, wewe kila wakati unaona nyuso zinafanya kwa kazi yako, utakuwa na furaha? Na hapa tuna neno, fanya kazi vizuri ili uwe na furaha. Nikiwa mdogo walikuwa wanatutuma tupike. Tulizaliwa watoto wa kiume watatu mwishoni. Wakati dada zetu wote wako boarding, sisi watatu tuko pale, tukawa tunafundishwa tupike. Maana msipopika, mama yuko mashambani, baba kazini, mchana mtakosa kula. Sana kaka yangu na kaka yangu anayefuata, hawa wawili hawa walizoesha kufanya fanya kazi na mama jikoni, wanapika pika. Mimi mzuanda, kwa hiyo sikuwa na accessibility ya jiko sana, kwa sababu kina kaka watapika nini. Sasa siku moja nikasema ngoja nijiandae na mimi nitayarishe kitu kizuri, kina kaka wale wafurahi, na siku zote wananisimanga. Nikatayarisha supu yangu nzuri, viungo vyangu navijua mwenyewe. Alo, ile supu hata mbwa alikataa kula. Manake hata mbwa naye aliangalia. Kaka zangu nao vile vile. What are the response? Kweli niliumia moyo, nilihuzunika, nilikosa furaha. Lakini hata kama liliniuma, niliendelea kujaribu jaribu, na wakukosoa waliendelea kuwepo. Kaka yangu ninayemfuata alikuwa na maelekeo mazuri sana, hapendi nikose furaha. Ndiye aliyenifuata, wewe sikiliza, ulifanyaje? Sasa kesho fanya hivi, fanya hivi. Yule mkubwa yule ni balaa, yeye haongei kidogo kidogo, ni vikwenzi tu. Kwa huyu mdogo ninayemfuata huyu kaka wakati ndo kanisaidia, haya fanya hivi, fanya hivi. Sema sasa nageuza mwelekeo, siku nyingine nitapika viazi tule wote na baba. Pika viazi vile. Ikawa balaa tena. Vimetokea vibichi. Nikawa sina furaha. Tulitumia siku moja kwenye mabua, kaka ninayefuata anapika na mimi napika vidogo vidogo kwa utani, mpaka siku niliporudi eneo zuri. Pika pika, vikaiva, peleka mezani, tukala pamoja na baba. Vilivyoiva vizuri, baba, hivi ndio nilivyokuwa nakuona unapika. Baba, nimepika mimi. Ah, safi. Vizuri. Haya, mkanunue na orange squash. Kaenda kununua orange squash. Hizi soda za juzi juzi nyingi. Ilikuwa orange squash. Kiwanda kilikuwa kimoja tu Tanzania, kusindika matunda. Yeyusha kwa maji. The whole family is happy. Mimi mwenyewe nina furaha. Kwa nini? Nimetenda kwa weledi. Najua ili uweze kuwa na furaha wewe mwenyewe, tenda kwa weledi. Tutalirudia hili baadaye kipindi cha pili. Sasa hivi inatosha kuongea hivi tu. Kwa nini nilikuwa na furaha? Kwa sababu nilitenda vizuri, ikawa kizuri. Na hii iliendelea hata nilipofika shirikani. Kaambia kipindi cha likizo kuna wakati wa kila mtu kujifunza anachokitaka. Mimi nilichagua nikajifunze mapishi. Wengine wanachagua wakati wa likizo waende wakajifunze welding wapi? Mimi jikoni tu. Huyo nikaenda jikoni. Nikaongeza ujuzi. Ulijua habari ya supu yangu iliyokataliwa.
Leo mimi nikikutengenezea supu, haki ya mama, utanenepa tu, kwa sababu najua na hamna anayeweza kutoa asilokuwa nalo. Mimi napika vizuri, mambo yanaenda vizuri, utanenepa. Si unaniona nilivyo? Kwa hiyo nataka kusema rejesha furaha yako kwa wewe kutenda kwa weledi kila kitu unachokifanya. Sisi tunaopokea kazi za Radio Maria kwa kusikiliza what we receive in our ears, tunachokipokea masikioni mwetu ni ile final product tu. Kama ni habari imehaririwa, imefuatiwa, imechunguzwa, the way ulivyokaa pale kuongea, umetayarisha pepa yako nini, haya yote ni utendaji. Fanya kwa weledi, fanya vizuri. Inapotangazika vizuri, automatically feedback utakapoipata utakuwa na furaha. Na tena hata kabla ya feedback kuna kitu kinaitwa job satisfaction, ha? Ridhiko la moyo kutokana na kizuri nilichotenda. Kama hili utakuwa nalo kila siku, hakika utajijengea furaha na siku zote utapeleka furaha. Kama unatenda vibaya, unaanza kuhuzunika hapa hapa ndani, automatically huna furaha. Sasa sawa, hata tukikupa alichoandaa mwingine kanacho hapa, moyo umeshatibuka, utajikuta umelopoka lopoka, sababu ndani mle huna furaha. You will not communicate joy hata kama unasoma aloandika mwingine. Hilo ni maana sana. Kwa hiyo fanya kazi yako vizuri, andaa vizuri, mpango kazi mzuri. Na ndio maana tukiangalia kama tutakavyoona baadaye, kazi ya Mungu ilitangulia kumridhisha Mungu mwenyewe, na ndiyo maana akaiona furaha ya mapumziko. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 nasema, Mungu akaona vyote alivyovifanya, na tazama ni vyema sana. Siku ya saba akastarehe. Joy. Joy is the product of doing well. Furaha ni matokeo ya kutenda vizuri, pamoja na mengine. Jijengee utu wenye furaha, uweze kuipeleka furaha kwa wengine. Ndilo tunalosisitiza hapo. Sisi si wadau wa majonzi, watu wanayo mengi. Wanamtaka Mama Bikira Maria na wadau wake watakaorejesha furaha katika mioyo ya wale watu. Ndio maana tunasema tujiunde sisi kuwa watu wenye furaha. Jambo moja niliwaambia watu mahali fulani kwamba unajua hata unavyovaa ina mchango mkubwa wa kukupa wewe furaha au huzuni. Ni msemo wa kale sana wa Kilatini.